Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itashirikiana na Millen Magese katika harakati zake za kupambana na ugonjwa wa endometriosis. Makamu wa Rais amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akipokea tuzo ya BET Global alizopata Millen Magese kwa jitihada zake za kupaza sauti kuhusu ugonjwa huo. Taarifa ya Rukia Mputila inasoma hapa studio.
Jijini Dar es katika makazi ya makamu wa rais Samia Suluhu Hassan anakutana na ujumbe kutoka taasisi ya Millen Foundation ambapo anamhakikishia mwenyekiti wa taasisi hiyo Millen Magese kuwa serikali itamuunga mkono katika harakati zake za kupambana na ugonjwa wa endometriosis.
Millen, wewe ni shujaa. Shujaa kwamba umejua maradhi muda mrefu, umekaa nayo, umefanya kazi, lakini ukafika pahali ukasema imetosha, sasa lazima niseme. Lakini ni kweli kwamba kusema kwako umewaibua Watanzania wenzio wengi, umewaibua ndugu zako wengi.
Kwa upande wake mwenyekiti wa taasisi ya Millen Foundation Millen Magese amesema kutokana na tatizo alilonalo la endometriosis, taasisi yake pamoja na mambo mengine ina mpango wa kujenga hospitali kubwa itakayokuwa inashughulika na matibabu ya wanawake hasa wenye matatizo ya ugonjwa huo.
Suyo ama yanayogusa elimu, afya na huduma za kijamii. Taasisi hii imekuwa ikifanya shughuli zake ndani na nje ya bara la Afrika ikiwepo nchini Marekani, pamoja na mambo mengine ya kijamii ambayo taasisi yangu imejikita zaidi katika kushughulikia endometriosis na hata pia kujenga au kuweka swala zima la elimu, hasa kujenga madarasa ambayo sasa hivi tunajenga shule kule Mtwara.
Nao baadhi ya watu wa karibu wa Millen Magese wamezungumzia namna wanavyoguswa na tatizo hilo la endometriosis alilonalo Millen Magese.
Na kama tunavyofahamu kwenye maisha, ukiwa na tatizo lolote lile, ukipata hata mtu mmoja ambaye ni nje ya ile circle yako akaweza kukuelewa, inakupa moyo. Kwa hiyo sisi I think jukumu letu kubwa lilikuwa ni hilo, kumsikiliza.
Marafiki wa kiume kuelewa endometriosis inakuwa kidogo inachukua nafasi, lakini kwa mtu ambaye yuko nje, labda partners, kama partner yake anaumwa ugonjwa huu, kumuelewa inakuwa ngumu sana. Hata vitu vingine ni vya ndani, lakini kumsaidia anaweza kawa anasema mimi siwezi, bwana mtu wa kiume anafanyaje vitu kama hivi, unaona. Lakini kwa mimi kuwa karibu yake, kwa hiyo naona ule mlolongo mzima wa maumivu ya kila siku.
Raheli Muhando, TBC1, Dar es Salaam.